Ninyi ambao mmekuwa mkiandika maneno ya maarifa yenye hekima ya Mungu, fungua daftari lako uandike. Na hili linakwenda kutengeneza thamani mpya kwako.
Amen.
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 Unapoikaribia hasara na unapoona dalili nyingi za kupata hasara
Amen.
na unapoona dalili nyingi za kushindwa
Amina.
na unapoona viashiria vingi vya kukukatisha tamaa, ujue jambo unalolifanya limekaribia kufika kwenye mafanikio makubwa.
Amen. Amina.
Kwa hiyo kanuni mojawapo ya kufanikiwa ni kuanza kukutana na viashiria vya kushindwa.
Amen.
Ni kuanza kukutana na viashiria vya kukukatisha tamaa.
Amina.
Namba tatu ni kuanza kukutana na viashiria ambavyo vinaleta upinzani mkubwa sana katika lile jambo unalolifanya.
Amen.
Ukiona unafanya jambo ambalo umebeba maono yake, una malengo makubwa na hilo jambo na unatarajia ufike nalo mbali, pale unapolifanya alafu ukafika mahala ukaona umeanza kukutana na upinzani mkubwa sana. Unakutana na upinzani kila pande. Unakutana na upinzani wakati ambao hujajipanga. Maana kuna kanuni moja ya kukutana na upinzani.
Amen.
Anayeshindana na wewe anajipanga kuja kushindana na wewe, lakini anayekuja kushindana na wewe anakukuta wewe bado hujajipanga.
Amen.
Kwa unapokuwa unafanya jambo ukaona umefika mahala vinaibuka vikwazo, watu wengi wanaanza kushindana na wewe, ujue kabisa kwamba wale wanaoshindana na wewe ni majira ambayo Mungu anakupa njia za kutafuta maarifa mapya ili ufike pale ambapo ulikuwa unatakiwa kwenda kufika.
Amina.
Kwa hiyo usikate tamaa katika jambo unalolifanya pale unapoona maadui zako wanaongezeka.
Amen.
Na maadui wanaongezeka wa aina tatu.
Amen.
Kuna maadui wanaongezeka wana sababu maalum, kwa sababu unalolifanya na wao wanalifanya, hawataki uinuke juu.
Amina. Amen.
Namba mbili, kuna maadui wanainuka kwa sababu tu hawataki kuona wewe unafanya jambo.
Amina.
Namba tatu, kuna maadui wanainuka ni kwa sababu wana uhasama na wewe wa huko nyuma.
Amina.
Kwa hiyo kanuni mojawapo ya kufanikiwa ni usiogope kuwa na adui.
Amen. Amen.
Na ukifanya jambo lako lolote halina adui yoyote, ujue inaweza ikakuia vigumu kufika mbali. Jambo jema unalolifanya ulifanye katika hali ya ushindani. Ule ushindani unakupa mambo yafuatayo. Moja, ushindani unakuweka karibu na Mungu.
Amen.
Mbili, ushindani unakufanya uwe na tahadhari kila wakati. Yaani kila jambo unalokuwa unalifanya unakuwa na tahadhari ili usiharibu.
Amina.
Namba tatu, unapofanya jambo ukiwa na ushindani, unakuwa mara nyingi unakuwa makini na vitu ambavyo unajua kwamba ni vitu visivyofaa katika jamii. Kwa mfano, tunapokuwa na makampuni makubwa ya simu au kampuni ambazo zinatengeneza vinywaji, wanajitahidi sana wahakikishe kwamba ndani ya chupa hakuingii kitu ambacho kinaweza kikaonekana kwa mteja, yule mteja akaenda kwa shtaki.
Amen.
Kwa sababu mteja akisha washtaki, akishinda ile kesi, kuna uwezekano kabisa yule mteja akatangaza kwenye vyombo vya habari. Anapotangaza kwenye vyombo vya habari, ile kampuni iliyokuwa inauza kile kinywaji, tayari baadhi ya watu pia wanaanza kuogopa kununua kile kinywaji. Kwa hiyo ukiona unakuwa na watu ambao ni unafanya nao jambo la aina moja, wanaibuka kuwa washindani wako, wanakufanya ufanye jambo lako kwa umakini na kwa tahadhari kubwa.
Amen.
Lakini jambo lingine, ukiona unakuwa na maadui au unafanya jambo ambalo linapata ushindani, ujue kabisa kwamba Mungu anakuhitaji ufanye jambo lako katika ubora, katika ubora.
Amen. Amina.
Yeyote anayefanya jambo bila kuwa na upinzani anaweza akawa anafanya vitu analipua lipua, anafanya vitu kirahisi sana, unafanya vitu bila kujali, unafanya vitu kwa ili mradi tu upate faida.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Lakini kama unajua kabisa kwamba jambo unalolifanya lina upinzani fulani naye analifanya, unapofanya kitu chako unahakikisha unakifanya katika ubora, ili usije ukapoteza wale watu ulionao. Kwa hiyo wewe ambaye ni mfanyabiashara, wewe ambaye uko kwenye uchumba, wewe ambaye uko kwenye ndoa, wewe ambaye uko kazini, usikate tamaa unapoona jambo unalolifanya linakwenda kudondoka, linakatisha tamaa, unakatishwa tamaa au linakuumiza.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Pale unapoona hivyo viashiria, ujue kabisa ndio wakati ambao Mungu anakuhitaji uongeze nguvu, na ukijitahidi tu kumaliza huo wakati, basi unakwenda kufanikiwa sana.
Amen.
Hekima nyingine, jitahidi sana katika maisha yako usiwe na mgogoro na mzazi wako.
Amen.
Thamani ya maisha yako imebebwa kwenye kauli za wazazi wako.
Amen.
Thamani ya maisha yako imebebwa na maombi mema unayoombewa na wazazi wako. Kama unajua kabisa kwamba unataka kufika mbali, unataka utengeneze historia, hakikisha jambo lako unalolifanya uwe umetengeneza mahusiano mazuri sana na wazazi wako.
Amen.
Unaweza ukahudhuria ibada nyingi sana, unaweza ukatoa sadaka nyingi sana, unaweza ukawa mwaminifu sana kazini kwako, unaweza ukawa mwaminifu sana eneo lako la kazi, unaweza ukawa mtii kanisani, unaweza ukawa mwaminifu kwa baba yako wa kiroho. Kama hauna nidhamu kwa wazazi, kama hauaminiki kwa wazazi wako, kama haupokei kauli njema kutoka kwa wazazi wako, haya mengine yote unayoyafanya utazeeka ukiwa na sifuri. Thamani ya maisha yako inaanza na thamani ya maneno unayotamkiwa na wazazi wako, sio maneno unayotamkiwa madhabahuni na baba yako wa kiroho.
Amen. Amen.
Mimi naweza nikakutamkia hapa maneno 1000 ya baraka. Kama una laana umelaaniwa na wazazi wako, kama hauna mawasiliano mazuri na wazazi wako, kama kuna jambo ulimkosea mzazi wako na bado hajakusamehe, maombi yangu ninayoyaomba nayokuombea hapa yaje kwako, hayapokelewi mbinguni, yanarudia njiani, yanarudi tena hapa madhabahuni, yanakaa, yanatulia, yanasubiri mtu mwingine aliye na mahusiano mema na wazazi.
Amina.
Unapomtamkia yale maombi yanakwenda moja kwa moja mbinguni, yanagongwa muhuri, yanarejea, yanakuja kutenda jambo kwenye maisha yako.
Amina.
Kwa hiyo mahusiano yako na wazazi, naomba unisikie vizuri, mahusiano yako mema na wazazi
Amen.
ni muhuri unaogongwa kwenye maombi yako unayoyaomba leo yanapokwenda mbele za Mungu. Kama maombi unayoyaomba leo hapa madhabahuni, unayoyaomba kwa kupitia sadaka zako, unayoyaomba kwa kupitia kufunga, hayajagongwa muhuri wa mahusiano mazuri baina yako wewe na wazazi wako, ujue kabisa kwamba maombi unayoomba unapiga kelele, kule yanakokwenda hayapati kibali.
Amen. Amina.
Wengi tuko radhi sana kuomba msamaha kanisani, kuomba msamaha kwa majirani, kuomba msamaha kwa viongozi wetu tunaofanya nao kazi, wanaotusimamia makazini, kuliko kuomba msamaha kwa baba na mama.
Amen.
Lakini tambua, unapoomba msamaha kwa mwajiri wako, yule mwajiri ana muda mchache sana na wewe, mwisho wake sana sana ni miaka 60, anakuacha. Anapokuacha, amekuacha sasa wewe uliyekuwa na wadharau wazazi wako, ambaye haukuwa na moyo wa kushuka kuwaomba radhi pale ulipokuwa umekosea, umeingia sasa kwenye utu uzima, ukakutane na watoto wako walio na watoto, ambapo na wao watakukosea wewe, lakini hawatakuwa tayari kukuomba wewe msamaha. Hapo ndipo unapotengeneza kizazi chenye laana ambayo inakuwa ni ya kurithishwa. Baada ya baba, laana inakwenda kwa mtoto, laana inakuwa inakwenda, laana inakuwa inakwenda, laana inakuwa inakwenda. Kwa kuna watu Wanajitihada sana katika kumwomba Mungu, lakini wako katika vifungo ambavyo vimebebwa na laana zilizotamkwa na wazazi. Inawezekana kinachozuia mafanikio yako leo wewe ni laana aliyolaaniwa baba yako, ambayo kwa kuwa wewe umezaliwa na baba yako, laana ile unazaliwa na vile vinasaba. Kwa leo unaweza ukawa unamwona mwanao akuheshimu, mwanao akuhudumii, kumbe huko nyuma katika ukoo wenu waliwahi kuwepo babu zako ambao walikuwa wana wao pia hawawaheshimu wazazi wao, hawawasaidii, wanawatukana. Kuna watu wengi sana mnatukana wazazi wenu, hasa pale mzazi anapokuwa anakugombeza kwa muda mrefu. Unakuwa unajiona umenyamaza, lakini akikwambia shenzi wewe, na wewe moyoni unakuwa unamwambia shenzi mwenyewe, pumbavu kabisa, sitaki kuona tena wewe upumbavu.
Amen.
Unamwambia mbona na wewe pumbavu? Yaani wewe unakuwa unamtukana moyoni, lakini kile wewe unachomtukana mzazi wako moyoni, Mungu anakuwa anakisikia na anakuwa anakiandika. Malaika wanakuwa wanakisikia na wanakuwa wanakiandika.
Amen.
Roho Mtakatifu aliye ndani yako ndiye anayefanya mawasiliano baina ya kile wewe unachokiwaza, unachokiongea, ambacho kinywa hakitamki, lakini moyo unaongea, ila mbingu inakuwa inasikia.
Amina.
Na wengi tunapata hizi laana mara nyingi katika kile kipindi ambacho tunafikia kipindi kile cha kupevuka. Kile kipindi cha kupevuka, vijana wengi tunatokana wazazi, lakini hatukumbuki kwenda kwenye toba, ila tunakumbuka kukazana sana na elimu, kukazana sana na biashara, kukazana sana kutafuta mitaji, kukazana sana kwenye maombi. Hayo yote unajidanganya. Kama mlango wako wa baraka umefungwa kutoka kwa wazazi wako, hakuna maombi yanaweza yakaufungua, na hakuna mtumishi wa Mungu anaweza akakuombea mbingu ikasikia. Baba na mama ni muhuri ambao Mungu anauheshimu ili akubariki wewe.
Amen.
Kuna mtu amenielewa vizuri? Maneno uliyotamkiwa na baba yako na mama yako, mahusiano yako na baba yako na mama yako, mapenzi ulionayo na baba yako na mama yako ni muhuri wa mamlaka ya ikulu ya mbinguni ambao umebeba mambo makuu mawili, baraka zako au laana zako.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Unabeba tena mambo mawili, uendelee kuishi ndani ya maradhi au upone magonjwa ulionayo.
Amen. Amina.
Uendelee tena kubeba mambo mawili, huo muhuri unabeba tena mambo mengine mawili, uzae uzao utakaokuja kukudhalilisha hapa duniani, au na wewe uzae uzao ambao utakuja kuwa ni wa baraka.
Amen. Amina.
Kwa mahusiano tunayatengeneza na baba, hapa siongelei baba wa kiroho, siongelei mchungaji wako, siongelei nabii, siongelei padri, siongelei askofu, siongelei mwalimu, siongelei mwinjilisti.
Amen. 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 Amen.
Naongelea baba na mama uliotoka katika viuno na kitovu chao.
Amen.
Na nimekuja kugundua jambo moja, heshima ambayo wanadamu wanawapa watumishi wa Mungu ni kubwa kuliko wanayowapa baba na mama. Na jinsi watu wanavyojitoa kanisani, watu wanajitoa sana kanisani kuliko wanavyojitoa kwa wazazi wao.
Amina.
Kuna mtu ananielewa vizuri?
Amen.
Najua naongea uchungu, lakini nataka wale ambao ni wanangu wa kiroho mlio mahali hapa, ili muweze kubarikiwa. Ukijitoa hapa madhabahuni kwa kiwango kikubwa, alafu wazazi wako wanaona ni takataka, hiki unachokitoa hapa ni sawasawa na sifuri.
Amen.
Ukihudhuria ibada Januari mpaka Disemba, lakini hauna mawasiliano na wazazi wako, hiki unachokifanya hapa madhabahuni unakuja tu kujaza kanisa, hakuna chochote unachokipata kutoka kwenye madhabahu. Ukiongea na wazazi wako kwa ukali, kuna watu hawana staa ya kuongea na baba na mama, pengine kwa sababu yuko mjini, pengine anajua madhaifu yao, pengine anajua wanamsumbua sana kumuomba misaada kwa sababu wameshakuwa ni wazee. Majibu ya ile sauti unayowajibu wazazi wako Na jinsi unavyowakatisha kuongea na wewe, hata kama wanataka kuongea na wewe kwa muda mrefu, lakini unajiona kama vile uko bize sana, ndio jinsi Mungu naye anavyokuwa anakata mawasiliano ya kuongea na wewe kwa muda mrefu. Anakusikiliza tu kajambo kadogo, lakini wewe una mengi unayotaka kutoka kwake. Mungu anakujibu kidogo sawa sawa na wewe unavyotoa kamuda kidogo kwa wazazi wako. Kadiri unavyotoa muda mwingi kwa wazazi wako, ndivyo Mungu naye anavyotoa muda mwingi wa kukusikiliza na kukujibu wewe maombi yako.
Amen.
Lakini nilichokigundua, watu wengi wanatoa muda mwingi sana kanisani kuliko muda wanaotoa kwa wazazi. Yaani kuna mtu anaweza akamaliza wiki nzima haongei na baba mzazi wala mama mzazi, lakini lazima aongee na baba yake wa kiroho, lazima aongee na baba wa kiroho, lazima atume ujumbe kwa baba wa kiroho. Weka mazoea kila siku unapolala, ukiamka usingizini, cha kwanza fikiria baba na mama wameamkaje huko waliko.
Amen.
Shika simu yako, kwa kuwa ni wazee, piga waisikie sauti yako. Kuna wakati wazazi wako hawahitaji fedha kutoka kwako, wanataka tu neno la faraja kutoka kwako na wajue kama wewe na wajukuu zao hawajambo. Basi
Amen.
tengeneza mahusiano. Na nawaambieni ninyi wanangu wa kiroho, ukitaka Mungu akutendee mambo mema, kila unapoamka jenga mahusiano. Saa 9, saa 10 shika simu yako, mpigie baba yako na mama yako. Simu yako iwe ni simu yao ya kwanza kuingia kwenye simu zao. Wasalimie watoto wako, watakuja kukujali katika utu uzima wako mpaka utakuwa unamshangaa Mungu, umenipa watoto wa baraka. Kuna watu mnaamka na simu za kazini. Yaani kuna wakati leo unaiona kazi yako ni ya thamani sana. Leo unaona kuongea na wateja ni thamani kubwa sana kwa sababu unaingiza hela. Nataka nikwambie kitu kimoja kwamba pesa unazoziingiza itafika kipindi ambacho hazitakuwa na thamani kwako wewe, na utaelekea uzeeni. Lakini na wewe utakapokuwa mzee utahitaji upate faraja kutoka kwa wazazi wako, na ukizeeka utapata faraja kutoka kwa watoto wako. Leo kuwa bize na kazi, utakapozeeka watoto wako nao watakuwa bize na kazi,
Amen.
na tena wakwako watazidi mara 7, kwa sababu watakuwa kwenye kipindi ambacho ni cha sayansi na teknolojia ya juu zaidi kuliko hiyo sayansi na teknolojia ya leo.
Jesus. Amen.
Kwa hiyo kama leo unapanda upendo kwa wazazi wako, wewe unajenga gorofa la kukuthaminisha baadaye.
Amen. Amina.
Katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 2, Biblia inasema waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Sababu Biblia inasema waheshimu baba yako na mama yako upate heri na miaka mingi duniani. Kama umheshimu baba yako na mheshimu baba yako wa kiroho, wewe unatwanga maji kwenye kinu. Hakuna chochote utakachokipata huko mbele. Baraka zote unazoona unazipata baadaye zitayeyuka. Na wale ambao ni wanangu wa kiroho, sitaki uwe ni mnafiki kwangu, unipende sana mimi, wakati wazazi waliokuleta hapa duniani ambao Mungu aliwaamini wamefanya leo mimi nimekutana na wewe, hauwaheshimu huko waliko.
Amen.
Waheshimu sana.
Amen.
Kama unajua kabisa kwamba kuna jambo na wazazi wako haliko sawa, wako hai au hawako hai, tafuta neema ya kutengeneza ungali bado ukiwa na akili timamu. Na kama unajua kuna laana baba alishawahi kukutamkia, kuna laana mama alishawahi kukutamkia, na hujui kama hiyo laana alikusamehe kweli au hakukusamehe, tafuta nabii aliye na mamlaka ya kuona akwambie laana hii iliondoka, laana hii bado ipo. Maana kawaida ya laana, laana inaweza ikakuacha leo ukabarikiwa, ukabarikiwa, inakusubiri miguu yako izeeke, macho yako yasione, mikono yako ianze kuwa na ganzi, ulimi wako uanze kulegea. Alafu sasa ndipo ile laana inaanza kutenda kazi kwenye uzao wako. Unaweza ukajikuta siku watoto wako wanakutandika viboko. Sasa kama leo wewe uko bize na kazi, hauko bize na wazazi wako, watoto wako watakuwa bize zaidi.
Na inawezekana baadaye watu wengine ndio wakakuta umefia ndani. Leo unaweza ukawa hauna haja na wazazi wako sababu una mke pembeni, una mume pembeni, lakini haujui atatwaliwa lini. Leo unaweza ukawa unaona una nyumba nzuri, lakini haujui itaungua siku gani. Leo unaweza ukawa unaona uko busy sana kazini kwako, haujui kutatokea tukio gani ambalo litafanya wewe ufukuzwe kazini. Leo unaweza ukawa unaona una cheo kikubwa, watu wote wanakuheshimu, haujui hicho cheo utaporomoka lini. Lakini baba na mama hata kama leo wanalala kwenye majani, wanalala kwenye nyumba ambayo ni ya kiduku, tambua pale ndipo nyumbani kwenu, ndo pamefanya wewe leo umefika hapo ulipo. Na unapoanza maombi, unapokwenda kuosha mikono leo, unapoomba, miongoni mwa maombi yako, omba Mungu akubariki ukajenge nyumbani kwenu.
Amen.
Kule Musoma ndugu mmoja alikuwa na cheo kikubwa sana hapa Dar es Salaam. Cheo kikubwa, nikisema cheo kikubwa ujue ni cheo kikubwa. Akawa amejenga nyumba, yani mji wake alikuwa na nyumba moja ya gorofa, alafu alikuwa na nyumba ya kawaida, alafu alikuwa na nyumba ya wageni maalum, alafu alikuwa na nyumba ya wafanyakazi. Vyote viko kwenye kiwanja kimoja. Kwa maana kwamba ndani ya kiwanja kimoja kulikuwa na nyumba tano. Nyumba yake na watoto ya gorofa, nyumba ya wageni maalum, nyumba ya ndugu, nyumba ya wafanyakazi, alafu nyumba ambayo kama amepata mtu ambaye ni mfanyakazi mwenzake, labda amefikia Dar es Salaam, anaweza kalala kwenye ile nyumba kama amelala hotelini. Yaani alikuwa ameitengeneza ina hadhi ya hoteli, lakini vilikuwa ni vyumba sita, lakini vina hadhi ya hoteli, lakini vyote kajenga katika eneo la ekari 2. Alikuwa malizi wiki bila kupanda ndege kutokana na majukumu yake. Anaelekea kazini kwake, akapata ajali, wakauguza akafa. Kutokana na hela aliyokuwa nayo, familia ikuhangaika. Asilimia kubwa ya ndugu walisafiri kwa ndege. Maiti ikafika nyumbani. Kufika nyumbani, ipo nyumba ya mzee aliyoijenga mwenyewe kwa kulima pamba yake. Nyumba yake ya chumba chumba, katikati sebule. Mwili umefika na msururu wa magari. Baba akasimama tu mlangoni, kawaona wanashuka, wala akasimama tu mlangoni, anaona jeneza wanakaribia pale mlangoni, akauliza mnapeleka wapi? Huyu aingie humu ndani? Akatoa panga akawapa, akawaambia nendeni kwenye, mnaona ule mlima, nendeni mkate miti, mkate majani, mnaona hapa pale eneo lile pale, kile pale ndio kiwanja chake nilichompa. Tengenezeni pale kiduku, funikeni juu, wekeni humo sanduku lake, litatokea hapo. Na wenye msiba wote mliokuja na msiba, eneo hili la hizi nyumba zangu viduku viduku, amkai, kile ndo kiwanja chake. Na magari huku yasiniharibia haribia, hapa hayajawahi kukanyaga, yakanyage kule. Afu alipomaliza akaingia ndani, akatoka na mkuki, akasema nitachoma choma hilo jeneza, hamtaamini, peleka kule. Wakabeba jeneza, wakatokea watu sasa wenye hekima. Mzee, mwanao akikunyea mkono unaukata?
Akasema hizo methali alikuwa anakula raha, sitaki kuzisikia. Msiba nitashiriki, lakini wajenge pale kibanda. Kikajengwa kibanda, wengine wakakimbia nyumbani mjini huko wakarudi na maturubai. Akasema hata mkileta maturubai ya dhahabu, lakini ni huko. Wakaleta maturubai pale mengi kutokana na nafasi yake. Lakini baada ya kuzika yale maturubai yote yalilipiwa yakarudi kwa wenyewe. Akamwambia mke wake na watoto, nyumbani kwenu nilikuja mara moja, na mimi mlinilaza kwenye nyumba ya mfanyakazi, sikulala na nyie kwenye nyumba yenu. Endeleeni kulala kwenye hicho hicho kibanda. Leo unapoomba maombi yako, tafakari nyumbani kwenu umefanya nini na una mpango wa kufanya nini, na hapa Dar es Salaam ulipo umefanya nini. Lakini lazima ujue Dar es Salaam wewe ni mtu umekuja kutafuta maisha. Imarisha nyumbani kwenu ulikotoka. Kila siku naambieni kuhusu Wachaga. Kienda Lombo huko utakuta kuna magorofa, lakini mwenye gorofa yuko mjini. Ifanye thamani ya nyumbani kwenu ulikotoka ionekane, ukijua kabisa kwamba pale ndipo mahala kitovu chako kilipotoka, ndio ardhi hiyo. Kwa unapokuosha mikono leo, mwambie Mungu, naomba nikajenge nyumbani kwetu. Bariki mikono yangu nikajenge nyumbani kwetu. Lakini pia nimegundua jambo moja. Watu wengi uzeeni hatutaki kwenda kuzeekea kijijini kwa sababu hatutengenezi mazingira yaliyo mazuri ya kwenda kukaa kule. Si kwamba hakuna chakula, si kwamba hakuna magari. Siku hizi magari yapo kila sehemu, umeme upo kila sehemu. Thamini sana mahala wazazi wako walipokuzalia. Watu wote uliokutana nao hapa mjini wamekuja hapa, mmekuja tu, lakini una kijiji chenu, una kabila lako. Heshimu mila zenu, heshimu nyumbani kwenu, heshimu watu uliotoka nao kijiji kimoja, wana thamani sana kwenye maisha yako. Ukikaa hapa mjini ukiwasikia siku kuna shida kwa fulani, umetoka naye kijiji kimoja, usione kama hakuhusu, funga safari uende kwenye huo msiba. Huo ni msiba wa nyumbani kwenu. Kuna nguvu na neema kubwa sana unapokutana na watu uliozaliwa nao eneo moja, afu mkaongea kilugha. Kuna mtu ananielewa vizuri? Kama wewe ni Msukuma, ukisikia kuna Msukuma kafa, nenda kwenye huo msiba. Wewe ni Mngoni, ukisikia Mngoni kafa, nenda kwenye huo msiba. Lakini jambo lingine katika maisha yako yote yaliyobaki, unapokuwa unatembea, uwe uko ndani ya gari, uwe unatembea kwa mguu, ukikuta sehemu watu wanazika au watu wamebeba mgonjwa au watu wamebeba mwili wa marehemu, simama, tulia. Ikibidi kama ulikuwa unaendesha gari, simamisha gari lako mpaka wale watu wapite. Kama una mahala pa kuweza kulipaki gari lako, simamisha gari lako, paki pembeni, kimbia kwenye lile jeneza, nenda kabebe ule mwili japo kwa sekunde kadhaa, alafu weka alama ya msalaba, asante Yesu, alafu rudi kwenye gari yako, endelea na safari yako.
Amen.
Kama umekuta mahala watu wanazika, usije ukaiona suti yako uliyoivaa ukakaa pembeni ukashika mkononi. Ndugu yangu, kwenye kumzika mwanadamu aliyeumbwa na Mungu hakuna mtu mwenye cheo, ila thamani ya ule mwili ni sawa na thamani ya mwili wako uliosimama. Ipo siku na mwili wako utalala.
Amen.
Unapolishika lile koleo ukachota ule mchanga ukamwekea mwenzako, unapomtamkia Mungu jambo anakusikia. Ile ni ibada kubwa sana kuliko hata kufunga siku 7. Lakini ukimuona mtu ni mgonjwa, watu wamebeba, wanahangaika naye, usipite.
Simama. Ikibidi mwekee tu mkono, Mungu akuponye. Inawezekana baraka zako ziko kwa yule mtu alafu wewe hujui, ila kwa sababu unamuona ameshaanza kutoka kwenye ubinadamu, ni mgonjwa, unaweza ukapita. Mungu anatengeneza baraka za wanadamu katika kupitia vitu ambavyo ni dhaifu. Ukisikia mtu anaumwa yuko hospitalini, funga safari kamsalimie. Inawezekana unapokwenda kumsalimia kuna jambo Mungu anakufundisha ambalo linakuja kukuondoa wewe kwenye umauti uliokuwa umeshaandaliwa kwa ajili yako, au linakwenda kufungua baraka zako ambazo ulikuwa unaziomba kwa muda mrefu sana.
Amen.
Usiwe bize na mgonjwa, usiwe bize na maiti ya mtu. Kwa maana wenzetu Waislamu huwa wana kanuni moja, wanasema kwamba msiba ni ibada, si ndio? Wanasema msiba ni nini? Ni ibada. Na Waislamu wanaheshimu sana kubeba mwili wa marehemu na kuuzika kuliko Wakristo. Unajua Wakristo hawawezi hata kuosha ndugu zao, wanaogopa, walio wengi wanaogopa. Lakini kuna siri kubwa sana kumwandaa ndugu yako aliyekufa, ukachukua maji wewe ukamuosha, alafu ukamvalisha nguo. Ile inaweza ikawa ni ibada kubwa kwako kuliko hata kufanya mfungo wa siku 40 kwa mwaka.
Amen.
Baraka zingine zipo kwenye kumuuguza mtu ambaye anaumwa.
Amen. Amina.
Mungu huwa ananifunulia mambo mengi sana. Unaweza ukajitoa kumuuguza mtu ambaye anaumwa mpaka ukawa unaacha shughuli zako zingine, unakwenda kumuuguza, unakwenda kumwangalia, unakwenda kumwombea.
Amen.
Ile inabeba sadaka,
Amen.
inabeba thamani ya sadaka.
Amina.
Mathayo 15 mstari wa 4 inatangaza kifo kwa yeyote yeyote asiyemheshimu na aliyewahi kumtukana baba yake. Mathayo 15 mstari wa 4 inatangaza ufe, inakulaani ufe, inatoa mamlaka ufe, inatoa kibali ufe, kama uliwahi kumtukana baba yako, kama umewahi kumdharau baba yako, kama umheshimu baba yako, kama uliwahi kumtamkia mambo mabaya baba yako. Sasa inaposema ufe, inawezekana ukaendelea kuishi, lakini kila utakalolifanya hapa duniani limekufa. Kila uzao utakaouzaa hapa duniani umekufa.
Amen. Amen.
Maana kufa kumegawanyika katika sehemu nyingi. Unaweza ukafa kiroho, lakini kimwili watu wanakuona. Unaweza ukafa biashara, unaweza watoto wako wote wasifanye lolote hapa duniani. Inaweza ndoa yako ikawa inakusumbua. Biblia inasema kwenye Mathayo hiyo 14, 15 mstari wa kwamba kwa kuwa Mungu alisema.
Amen.
Mungu alifanya nini?
Alisema.
Inasema kwa kuwa nani amesema? Mungu. Kwa kuwa Mungu alisema.
Amen.
Sio Petro alisema, sio Paulo alisema, sio Daudi alisema, si Nabii Nyakia amesema, si Nabii Suguye amesema, si Apostle Mwamposa amesema, sio Kuhani Musa amesema, sio Askofu Mwingira kasema, sio Askofu Gwajima kasema, sio rais wa nchi kasema, sio waziri kasema.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Biblia inasema Mungu alisema.
Amina. Amen.
Hili ni jambo ambalo linatamkwa na mwenye mamlaka kuliko vitu vyote, mwenye mamlaka kuliko mamlaka zote.
Amen.
Anasema nini? Anasema mheshimu baba yako na mama yako, koma, na amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe.
Amen.
Full stop.
Amina.
Hayo maneno yamesemwa na nani? Na Mungu. Hayajasemwa na mchungaji maarufu, Hayajasemwa na mwalimu maarufu, hayajasemwa na mhamasishaji, inspirational speakers, hayajasemwa na hao, yamesemwa na Mungu kwamba wewe ambaye ulikuwa unamtukana baba yako moyoni moyoni, kimoyomoyo, wewe ambaye mama yako alikuwa anakuambia mambo unamdharau, wewe ambaye ulikuwa unamtukana babu yako, kwa sababu usipomheshimu babu yako aliyemzaa baba yako ni sawa tu na kwamba hujamheshimu baba yako, kwa sababu baba yako ametoka kwa babu yako, bibi yako ametoka kwa mama yake.
Amen.
Biblia inasema kufa na afe. Kwa hiyo leo unaweza ukaona sasa hivi umegeuka, sasa haukumbuki tena kwamba kuna mambo uliwahi kuharibu, wazazi uliwahi kuwatukana, uliwahi kuwadharau, na leo ukawa unaona unajitahidi kuwekeza kwenye biashara zinaishia njiani, unajitahidi kufanya hili linaishia njiani. Unaposikia Mungu anasema kufa na ufe, anaweza akakuachia uhai, lakini mambo mengine yakafa. Anaweza akakuachia uhai, watoto wako hawatakuwa na lolote. Anaweza akakuachia uhai, karama yako haitafanya kazi. Anaweza akakuachia uhai, mawazo yote ambayo Mungu alikuwa anakuwazia yawe mema kwako hapa duniani yasitimia hata moja.
Amen.
Kwa hiyo unahitaji kuchukua hatua ya kujua mahusiano yako na baba yako ni mahusiano ya namna gani. Lakini kwenye Kutoka 12, Kutoka 20 mstari wa 12, amri ya Mungu inasema waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Amen.
Hapa kuna jambo lazima uelewe. Anasema waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Nchi upewayo ni nini? Nchi upewayo ni kazi uliopewa na Mungu. Nchi upewayo ni ajira uliopewa na Mungu. Nchi upewayo ni ndoa uliopewa na Mungu. Nchi upewayo ni nyumba uliojenga mahala fulani ambapo kila siku unarudi pale na kulala. Maana yake nini? Kumbe kama haukuwaheshimu wazazi na kama huheshimu wazazi, mahala unapojenga nyumba yako umejenga mahala ambapo pamewekwa laana. Huwezi kujenga nyumba yako ikapata amani kama hauna amani na baba yako na mama yako mzazi. Huwezi ukajenga nyumba, jenga gorofa zuri. Na hapa naomba unielewe. Jenga gorofa zuri, nunua magari, lakini hizi zote ni baraka ulizopewa na Mungu. Biblia inasema katika ardhi upewayo na Bwana Mungu wako. Maana yake kama hauna mahusiano mazuri na baba na mama, jenga gorofa zuri kwa pesa zako, lakini utakao wazaa humo ndani, utakao wazaa humo ndani utazaa vituko. Ndio maana kuna watu waliwaonyesha wazee wao, wazazi wao dharau nyingi sana, wakaja wakapata mali. Leo ndani ya yale majumba yamebaki kuwa magofu. Unamkuta yuko peke yake, watoto hawaeleweki, wote ni wavuta bangi.
Amen.
Unakuta uko peke yako, watoto wanakudharau, wanapita tu na kuangalia kama vile yani kama vile sio wewe. Kwa sababu gani? Wakati unajenga ile nyumba haukuwa na mahusiano mazuri na baba yako mzazi, haukuwa na mahusiano mazuri na mama yako mzazi. Kuna watu wazazi wenu wamekufa kwa sababu walikosa huduma kutoka kwenu, na nyie wakati huo ndo mlikuwa mnakusanya pesa mnapeleka watoto wenu shule. Unashindwa kwenda kumuuguza baba yako, unashindwa kwenda kumfanyia operation, unakwenda kulipa shilingi milioni 3 shuleni ili mwanao akafaulu. Yule mtoto hujampeleka kufaulu, umetengeneza bomu ambalo linakwenda kulipuka wakati wa uzee wako.
Amen.
Leo tulio wengi watoto tunawasomesha shule nzuri, lakini wazazi wetu wanaishi maisha mabaya vijijini mahala walipo. Alafu unaona kama vile unasomesha watoto, unatengeneza bomu ambalo litakurejea baadaye. Unatengeneza bomu ambalo litakurejea baadaye. Tazama nyumba unayoishi leo hapa mjini. Tazama watoto wako wanasoma shule za aina gani. Unatumia gharama kiasi gani kwa ajili ya watoto wako. Wazazi wako wanaishi maisha gani? Hata makaburi yao umeyatengeneza yana hadhi ya namna gani?
Maana kaburi la baba yako linaongea, kaburi la babu yako linaongea. Makaburi yao yana hadhi gani na wewe una hadhi gani hapa mjini? Sasa usisubiri baadaye miguu imeanza kwenda hivi, watoto wote sasa hawakuelewi. Unajua Mungu ana hatua. Leo unatembea namna hii, utafika kipindi ukienda pale Muhimbili wanakwambia sijui wanavihitaji vile, unashika huku na huku, unakuwa unaenda umekishikilia hivi. Baadaye wanatoka wanakupa kuna kafimbo, unakuwa unaenda unashika hivi. Baadaye unatoka unarudi tena unashika hivi. Kwambia jenga gorofa zuri, kuna siku hautapanda juu, watu watakubeba kukupandisha, lakini watakao kubeba wanatakiwa wawe ni watoto wako, si mfanyakazi wako wa ndani. Leo wazazi wako unawafanyia kitu gani? Uandae watu wa kukubeba. Kama watakubeba wao, wawalete wajukuu zako waje washinde na wewe wanakubeba kukupeleka kwenye hilo gorofa zuri unalolijenga.
Amen.
Vinginevyo utaombewa baraka leo, utabarikiwa na Mungu mpaka mwenyewe utashangaa, lakini zile baraka zote baadaye utakuwa unalia, unaziangalia tu. Magari yako hapo hamna hata wa kuendesha, gorofa liko hapo lakini huwezi kupanda juu. Thamani ya wazazi wako ni zaidi ya ibada unayoifanya kanisani. Naomba uandike hilo neno. Thamani ya mahusiano yako na wazazi wako ni zaidi ya ibada unayoifanya kanisani, unayoifanya kwenye nyumba za ibada msikitini.
Amen. Amina.
Biblia haijasema wala vitabu vya Mungu havijasema asiyekwenda kwenye ibada alaaniwe. Imesema asiyewaheshimu baba na mama kufa na afe. Biblia haijasema asiyetoa sadaka madhabahuni kufa na afe. Hapana. Biblia imesema asiyewaheshimu baba na mama, awatukanaye baba na mama, kufa na afe. Maana yake nini? Thamani ya baba na mama ni zaidi ya ibada ambayo unaisikiliza hapa sasa hivi.
Amen.
Kwa hiyo usije ukatenda mambo mema katika ibada ukaacha kutenda mambo mema kwa wazazi wako. Hapa unanidanganya mimi mtumishi wa Mungu, lakini Mungu anakuona kwamba huyo hiyo anachokitoa hapo hamna lolote, sadaka anayoitoa hapo hamna lolote, nyimbo anazoimba hapo hamna lolote. Fanya kwanza marekebisho katika mahusiano yako na wazazi wako. Fanya baba yako akiona simu yako anatabasamu. Mimi hapo naweza ukahama kanisa na nisikulaani, lakini baba yako akisema wewe si baba yangu anakulaani.
Amen.
Mimi hapo unaweza ukaamua ukaenda kusali sehemu nyingine na tusionane tena, lakini baba yako hata popote pale unapokwenda, mbingu na ardhi vinasema huyu ni mtoto wa fulani. Hata kama utabadilisha jina la baba yako, mbingu na ardhi vitasema huyu ni mtoto wa fulani.
Amen.
Vinasaba vyako havitabadilika, sura yako haitabadilika. Alitokea mtu mmoja, baba yake alikuwa ni maskini sana, akawataki kuitwa lile jina. Mungu alivyombariki akahama kijijini kwao, akahamia mkoa mwingine. Alipofika kule akakutana na mtu akamuita, vipi fulani fulani. Nani ananijua tena? Kwa hilo jina la baba sitaki kulisikia, sitaki kuitwa jina la ukoo maskini. Akahama tena akaenda Mtwara. Anafika kule Mtwara akakutana na binamu yake. Binamu vipi bwana? Akamuita tena jina la baba yake. Nenda popote utakapokwenda, utabadilisha dini, utabadilisha dhehebu, utabadilika umri, elimu yako itabadilika thamani, cheo chako kitabadilika, biashara yako inaweza ikabadilika, kitanda chako unaweza ukabadilisha mahala pa kutazama, ndoa yako inaweza ikabadilika, lakini baba yako na mama yako hawabadiliki.
Amen.
Hata kama leo unawaona ni walevi, hawabadiliki. Hata kama hawana cha kukusaidia kwenye mafanikio yako ya sasa, hawabadiliki. Hata kama hawakukusomesha, hawabadiliki. Wataendelea kubaki na thamani ya kuitwa wazazi wako,
Amen.
na ni lazima uwaheshimu kama wazazi. Sasa wewe pata marafiki hapa mjini, Maana kuna watu tunahudhuria sana vikao vya hapa mjini kuliko tunavyochukua jitihada za kuwasalimia na kuwaheshimu wazazi wetu, kuwahudumia wazazi wetu. Michango ya harusi tunatoa mingi sana, lakini sio kama tunavyotoa kwa wazazi wetu. Una suti ngapi ambazo unazo? Baba yako amewahi kumshonea suti ngapi? Una viatu pea ngapi? Baba yako ana viatu pea ngapi? Una mashati mangapi hapa mjini? Baba yako na mama yako wana mashati mangapi huko vijijini waliko? Unalalia kitanda cha namna gani? Hebu kila mmoja tazama kitanda unachokilalia. Mama yako na baba yako wanalalia kitanda cha namna gani? Alafu unakuja hapa madhabahuni, nibariki mtumishi wa Mungu, unanipigia makelele. Mimi nakubariki nini? Baraka zako zinatakiwa zianzie kwa wazazi wako. Hapa mimi na wewe tunadanganyana.
Amen.
Mimi hapo ukileta sadaka umeniletea ulaji, unaniletea pesa nile niishi Dar es Salaam. Kama hakuna unalolifanya kwa wazazi wako, sadaka unayolileta hapa umeniletea hela ya kawaida, hujaniletea sadaka. Ili sadaka yako ipokelewe madhabahuni na kuswi mbele za Mungu, kuwa na baraka mbele za Mungu. Mahusiano ya kwanza yanayotakiwa kuwa mazuri kwenye maisha yako sio mahusiano na mumeo, sio mahusiano na watoto wako. Mahusiano namba moja sio ni mwajiri wako. Mahusiano namba moja sio biashara zako zinaendaje. Mahusiano namba moja sio majirani zako inakuwaje. Mahusiano namba moja ni baba yako na mama yako, ambao wakitamka neno mbingu na ardhi zinafunika au zinafunga. Ni yako katika kiwango gani? Ndio maana wazazi ambao kuna watoto ni wakorofi, wazazi ambao kuna watoto wamewakosea, tafadhali kabla ya kujimwagia maji unapokuwa umevua nguo zote unataka kuoga, tamka baraka, sema Mungu, nimebaki kama nilivyokuja hapa duniani. Najua mwanangu huyu amenikosea, mara nyingi sana nimemtamkia mambo mabaya. Napoyaoga maji haya na kuulowesha mwili wangu, naomba baraka na neema popote nilipokuwa nimemlaani mwanangu, ninamfungua.
Amen.
Amlaanie, naomba muandike hii sentence, amlaanie mtoto wake ameweka mapatano na Mungu juu ya laana ile na kwa mwanawe.
Amen.
Amlaanie mtoto wake ameweka mapatano na Mungu juu ya ile laana. Hakuna mwanadamu wa kuifungua wala mchungaji wa kuifungua, ni Mungu peke yake. Unapomtamkia mwanao laana, kama wewe umetamkiwa laana, usikimbilie kwa mchungaji, usikimbilie kwa mwinjilisti, usikimbilie kwa mtumishi maarufu. Ule ni umaarufu, umaarufu wa mtumishi hauondoi mamlaka ya baba yako na mama yako kwenye maisha yako.
Amina.
Kufahamika kwako na kuwa mtu maarufu hakuondoi mamlaka ya wazazi wako kwako. Ndio maana ofisini kwako utaitwa bosi, ukifika nyumbani kwako baba yako hakuiti bosi, anakuita jina la kawaida, na anaweza kuita we njoo hapa.
Amen.
Ukienda nyumbani kwenu hata kama wewe ni rais wa nchi, ukienda nyumbani kwenu kwa babako na mama yako, lazima aanze kukaa baba afu ndo ukae wewe. Na kama kuna kiti kimoja wewe unasimama, baba ndo anakaa na mama yako.
Amen.
Hapo ndo ujue thamani ya baba na mama ni kubwa kiasi gani. Tunapopata vyeo maofisini tunasahau kwamba vile ni vyeo, lakini unapokwenda mbele za baba na mama, ukiingia, naomba mnielewe, kama bado wazazi wako wako hai, ukienda nyumbani kwenu, ile tu unakanyaga pale nyumbani, baba yako na mama yako yupo, wewe cheo chako umeachia hapa getini, pale nyumbani wewe ni mtoto.
Amen.
Mbele ya baba na mama wewe ni mtoto. Mimi hapa sasa hivi ni nabii, nikifika nyumbani kwetu mimi nakula nimepiga magoti namna hii. Wageni wakija mimi nakula nimepiga magoti, nakula mpaka mwisho, kwa sababu ndivyo nilivyofundishwa. Baba anakaa, mama anakaa, mimi nakula. Na ili nipokee sana, kwa kimila chetu sisi, natakiwa mimi ninapokula na wazazi wangu, mimi nile nafanya vitu vifuatavyo. Moja, nakula naangalia kwenye sahani mboga imebaki kiasi gani. Kazi ya baba ni kula tu.
Amen.
Mboga.
Baba inapopungua, mimi ndo natakiwa niwasiliane na wajikoni, muongezeeni baba mboga. Yeye kazi yake ni kula tu. Zamani nilikuwa nadhani kama ni uchoyo, alafu sahani ya baba ndo inawekwa mboga nyingi, ya watoto inawekwa mboga kidogo. Alafu ile sehemu iliyonona ya samaki na nyama inawekwa kwenye sahani ya baba. Alafu anayetakiwa kujua ishara ya mwisho kwamba mboga hii imeisha. Kuna aina ya mboga baba akipewa kwenye sahani, baba anawaambia kuleni sana ugali mshibe, mboga imeisha. Ukipelekwa mguu wa kuku kwenye sahani, baba anajua kabisa kwamba niwaambie watoto mboga imekwisha.
Amen.
Sijui kuna mtu amenielewa? Kwa hiyo hapo ulipo, kumbuka mambo yako ya ujana na wazazi yalikuwaje, maana imepita miaka mingi sasa. Kumbuka wakati unapevuka, wakati unapevuka, hakuna sehemu katika maisha ambayo vijana wengi tunalaaniwa kama wakati ambao tunafika miaka 16 hapa kwenda miaka 24, mwili unawaka moto, unaanza kusikia kama ni binti, kasauti kako kanakuwa ni kaulembo, vichuchu vinaanza kutoka. Kama ni kijana unaanza kusikia unakuwa na wewe na kibezo. Hapo ndipo wengi tulipopotezea baraka. Mama yako anakuambia kaoshe vyombo, wewe kijana wa miaka 18, 15, 17 anaanza kupevuka. Mama anaweza akawa anamwambia kaoshe vyombo. Mama, si nitaenda baadaye. Mama naye Hey, hapo tayari umeshalikoroga. Unalisubiri utalinywa baadaye. Usipolinywa wakati wa miaka 40, utalinywa miaka 60. Watoto wako watakapokuwa umezeeka watakutukana. Huu mdomo unaouona unapokuwa kijana, kama ulimfanyia baba yako mdomo, ulimfanyia mama yako mdomo, ulimtukana moyoni, tambua hilo linakusubiri. Lazima ulitengenezee toba. Mwambie baba na mama, inawezekana niliwahi kuwakosea katika kukua kwangu, naomba mnisamehe. Hatukumbuki hivyo, ila tunakumbuka tu kupeleka sadaka madhabahuni, sadaka ya kuvunja laana, sadaka biashara zangu ziendelee. Biashara zako zitaendeleaje wakati mahusiano yako na wazazi wako ambao ndio wamebeba muhuri wa maombi yako hayako sawa? Sasa leo mwingine hapa miguu yako inaweza ikawa imeshaanza kwenda hivi, umeanza kutia huruma kwa watu sasa, miguu imeanza kwenda pachanga. Mungu anayakumbuka na yale. Tukumbuke kutengeneza kuliko kuomba. Kuna mtu amenisikia? Tukumbuke kutengeneza kuliko kuomba. Kuomba bila kutengeneza ni kumpigia Mungu kelele na kumsumbua. Kuomba bila kukumbuka nyumbani kwenu, hata kama utakuwa na ulokole wa maandiko yote mwanzo mpaka Ufunuo viko kwenye kichwa chako, unajisumbua tu. Wazazi wako wamebeba hatima ya baraka zako kwenye maisha yako kuliko ibada unazozifanya kila siku kwenye makanisa ya kiroho. Hata kama unafanya ibada kwa mtumishi anayesikika dunia nzima, kama huna mahusiano mazuri na wazazi wako, pale wewe unakwenda kujaza kanisa, uondoke na chochote. Kumbukumbu la Torati sura ya 5. Mnaota ndoto ambazo hamzielewi. Mnaota ndoto mnakimbizwa. Mnaota ndoto mnapigwa viboko. Mnaota ndoto mnakufa. Turudi kwanza kwa wazazi. Biblia inasema kwenye Kumbukumbu ya Torati sura ya 5 mstari wa 16, waheshimu baba yako na mama yako kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru, siku zako zipate kuzidi, nawe upate kufanikiwa katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Hapo wameeleza vizuri sana. Wamesema uwaheshimu baba na mama, siku zako zipate kuongezeka. Sasa mchungaji, mimi hapa sikuombei siku zako ziongezeke. Mamlaka hiyo Mungu amempatia baba yako na mama yako.
Kuna mtu amenielewa? Mwambie jirani yako, mchungaji akuongezei siku hapa duniani, ila baba yako na mama yako ndio waliopewa kibali.
Amen.
Mtu mmoja aliambiwa rudi kwanza utengeneze mambo ya nyumbani kwako, Mungu akamuongezea siku za kuishi. Na wewe rudi utengeneze mambo ya nyumbani kwenu na wazazi wako, Mungu atakuongezea siku na baraka hapa duniani. Using'ang'ane tu na maombi, using'ang'ane na kutoa sadaka, using'ang'ane na kuwaona watu ni wabaya. Kuna uwezekano leo una maadui wengine wanainuka, hawainuki kwa sababu hawakupendi, wanainuka kwa sababu una uhasama na baba yako, una uhasama na mama yako. Shetani anakuinulia maadui ili wakushambulie, walipize kisasi cha yale mateso uliyokuwa unawatukana wazazi wako. Hauwahudumii, unawaona ni mbwa, unawaona ni takataka. Kwa kuna watu hapa mna maadui, unaona kwamba baba watu hawanipendi, baba watu wananichukia. Hapana, ni ile nguvu ya dharau uliyoitengeneza kwa wazazi wako. Sasa Mungu anakujibu kwa njia nyingine, maana shetani anaangalia udhaifu uko wapi, anatumia njia nyingine, anakuja anakushambulia. Hapa madhabahuni mimi sina baraka za kukupa, baraka zangu zinatoka juu mbinguni. Mahusiano yako na Mungu yako juu mbinguni. Mungu ndiye anayeona. Mimi ninapoomba lazima Mungu aangalie mahusiano ya huyu mtu na wazazi wake yakoje.
Amen.
Mimi ninapoomba Mungu anaachilia mbingu, anafungua huyu mahusiano yake na wazazi yako sawa. Sio kwamba mahusiano yako na Nabii Nyakia yakoje, hapana. Mimi nitabaki kuwa baba wa kiroho. Angalia, mimi naitwa baba wa kiroho, baba wa kiroho. Na ukifa huji kuzikwa nyumbani kwangu, wala msiba wako hauletwi nyumbani kwangu, wala msiba wako haupelekwi nyumbani kwetu Musoma, unapelekwa kijijini kwenu, mkoani kwenu. Mimi nakuaga hapa madhabahuni, tumemalizana.
Amen.
Mimi na wewe tumekutana madhabahuni, tunaachana hapa madhabahuni. Ila baba yako na mama yako mnaachana kijijini, na kaburi lako linakaa mahala walipo wazazi wako. Mnapokwenda madhabahuni, msisahau thamani ya wazazi wenu, mkaihamishia makanisani. Kuna mtu ananielewa vizuri?
Amen.
Kuna watu vile wanavyotoa sadaka madhabahuni ni tofauti na wanavyowatunza wazazi wao. Hapo unajiongopea, unamdanganya Mungu, unawafurahisha tu wale watu wa madhabahuni, wala sadaka zako mbinguni hazifiki wala hazifanyi lolote. Na kuna uwezekano sadaka zako unazozitoa pale ndizo zinazokwenda kuchoma baraka za watoto wako wa baadaye. Watakuacha kitandani unajikojolea katika uzee wako. Partners, mnanisikia? Kuna mambo ukiyatengeneza na wazazi wako, mimi nakwambia unaweza ukakosa hela ya kula, lakini unayo amani duniani na mbinguni. Mzazi ni kitu kingine. Mimi baba yangu na mama yangu huwa nawaona kama mboni za macho. Unaweza ukamruhusu mtu achezee mboni za macho yako? Bora umruhusu achezee mguu, lakini sio mboni ya jicho. Baba yako na mama yako ni zaidi ya mboni ya jicho, kwa sababu mboni ya jicho hii hapa ni kitu kingine aise. Thamini hivyo wazazi wako. Na mimi wanangu wa mahali hapa nawaambieni kweli, kabla hujafikiria kutoa sadaka hapa madhabahuni, fikiria kwa baba na mama pia ninafanya jambo gani.
Amen.
Mimi nimechelewa kujenga nyumbani kwetu kwa sababu Mungu alinikataza. Aliniambia nataka kwanza ujenge ufalme wangu. Sasa tofautisha mimi niliambiwa na Mungu. Sasa na wewe usije ukasikia sauti za ajabu ajabu huko za shetani, afu ukaja ukasema baba nabii, na mimi Mungu ameniambia kwanza nifanye jambo hapa madhabahuni ndo nirudi kwa wazazi wangu. Ukome. Njoo kwanza kwangu mimi nabii nikwambie ni kweli au ni shetani yuko ndani mwako ili mradi ulaaniwe.
Amen.
Maana kuna watu wao kila wakati wanasemeshwa, kila wakati wanasemeshwa, kila wakati wanasemeshwa. Kumbe wanasemeshwa na shetani ili akuangamize zaidi. Alafu wale mnaosali hapa ambao ni wanangu wa kiroho, kuanzia leo futa Mawazo kwamba nimemuona babangu kwenye ndoto na mama wananifukuza, kumbe labda ndio wanaoniroga. Futa! Futa hayo mawazo. Hayo ni mawazo ya kishetani, ni mawazo ya kishenzi, ni mawazo ya kifedhuli. Wasikuloge ungali mtoto, waje wakuloge leo ukiwa mtu mzima. Una nini unachowazidi wewe? Kukaa hapa mjini ndio ujione wewe unawazidi wazazi wako kitu, kwa sababu wao wako kijijini. Baba yako aliwahi kuwa kijana tena mzuri kuliko wewe. Mama yako aliwahi kuwa mzuri kuliko wewe.
Amen.
Kwa nini hakukuloga kipindi hicho aje akuloge leo? Unakaa na mkeo ndani, anaamka asubuhi anakwambia nimemuona mama anamfukuza huyu mtoto. Alafu baada ya siku mbili yule mtoto naye kweli anaumwa. Alafu naona gonga muhuri, pa! Mamangu ndo mchawi, shenzi bila lifuru, mchawi mwenyewe na mkeo. Kuna watu wengine wanaota mindoto mibaya mpaka sasa hivi hapeleki watoto nyumbani kwa wazazi. Kisa nini? Mke wake aliota watoto wanafukuzwa na bibi. Baada ya siku tatu mtoto aliumwa mpaka akalazwa, mpaka akawekewa maji. Hata kama usingeliota, mwanao hawezi kukua mpaka aje afike mtu mzima bila kuumwa kuwekewa maji. Lazima tu ipo siku ataumwa na atawekewa maji.
Amen.
Haijawahi kutokea duniani mtu aanze kuanzia mtoto siku amezaliwa mpaka afike miaka 60 hajawahi kuumwa akawekewa maji. Lazima aumwe. Kuumwa ni ibada.
Amen.
Kuumwa ni ibada. Wamama wote kodoeni macho. Kodoa mama, kama upo hapo wewe ni mwanamke, kodoa macho, sogeza mbele. Koma kuwaota wakwe zako ukamwambia mumeo kwamba nimemuota mama mkwe. Koma.
Amen.
Yule mama unayemuota ndo aliyekuletea hicho kizuri ulichonacho hapa duniani leo, kinakupa usingizi ulio mzuri kitandani. Ni huyo huyo mama kakulelea, ni huyo huyo mama kahangaika naye, ni huyo huyo mama kumtupa chooni, ni huyo huyo mama aliamua kukaa na mimba miezi 9 kuitoa. Leo iweje yeye ageuke kuwa adui wa wajukuu zake?
Amen.
Tena kuna wale ambao bado mnatembea namna hii. Hata mama mkwe wako angezaliwa enzi za leo, kuna viatu virefu alikuwa anavitembelea vizuri tu. Alikuwa anatembelea vizuri tu. Na inawezekana alikuwa na shepu ya kutazama kuliko wewe ambaye una shepu kama mnyororo wa Kariakoo.
Amen.
Usimuone mama wa watu sasa hivi anatembea nyuma kutikisiki. Aliwahi kuwa binti. Ndio maana baba yako alimpenda akaacha wengine wote duniani akakimbia kwenda kwake. Leo simdhalilishe kwa sababu unamuona macho yake yamezeeka, unamuona anatembea hivi. Kwa mfano, mama njoo. Njoo. Unamuona kama huyu mfupi kama nyundo ya seremala. Lakini kuna mtu duniani hapa alikuwa halali kwa ajili yake. Huyu unayemuona hapa huyu. Sasa hivi mashavu jinsi yalivyo utafikiri kwamba anapulizia moto. Yote yamerudi nyuma. Lakini kiliwahi kuwa chuma kimewasumbua watoto wa kiume walikuwa walali. Sasa leo mama wa watu akitembea huyu miaka 10 ijayo akitembea mbele na nyuma huwezi ukapajua mpaka uangalie uso. Sema amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Sasa huyu kadiri anavyozidi kuzeeka sura yake humu inatisha. Huyu mama anavyozidi kuzeeka sura yake inatisha, macho yake yanatisha, utazamaji wake unatisha. Akikutazama hivi uweze ukamwelewa, unaweza kusema huyu mama mbona ameniangalia jicho baya? Hapana, jicho la urembo limeishatoka. Sasa hivi yeye kila anapoangalia utafikiri ni bundi ametoka kuroga mtu.
Amen.
Kuna mtu ananielewa vizuri? Kuna mtu ananielewa vizuri? Sasa usije mama kama huyu, binti uliyeolewa, mama kama huyu kaja nyumbani kazeeka, unamkuta sasa amekaa na mjukuu anamwangalia hivi, kumbe macho hayaoni vizuri, anafananisha sura hii ni ya babu ni ya mjomba, sura hii ni ya babu ni ya mjomba. Maana anamwangalia angalia mtoto, mara afunue, anataka aone ana alama kama ya baba yake au Maana alama zako wewe, pamoja na kwamba sasa hivi anayeziona ni mkeo au ni mumeo, mama yako na babako ndo walioanza kuziona, wanazijua. Wanatakiwa mnapozaa watoto wawachunguze, wajue mtoto huyu amechukua alama za upande gani, yuko upande wa mke wangu au upande wangu mimi. Sasa kutokana na umri wake, unaweza wewe ukampa mtoto uko nje, hakuombi ruhusa kwa sababu anajua wale ni watoto wake. Unamkuta sasa yupo ameng'ang'ana, kumbe anaangalia vidole. Sasa kama mimi baba yenu, angalieni mguu mbele, utafikiri panya katoka kuuza unga. Sasa mama yangu aliyenizaa, nizae mtoto wa kiume, unaweza kukuta sasa yuko busy tu, kumbe anaangalia huyu mtoto ni wa kwetu kweli au sio wa kwetu.
Amen.
Sasa kwa sababu mama anachukua muda mrefu, wewe unakuja angalia sasa ndo unatoka huko, unafika unamwangalia, Mume wangu, mama anachokifanya kwa mtoto mimi hata sielewi. Yaani nashindwa hata kupita sebuleni. Unarudi sasa unakuta sasa kakageuza sasa, tumbo liko chini, sasa kakalaza miguuni sasa. Anakuwa kama anaandika andika. Si kwamba anachora maandishi ya kichawi, hapana. Anaendelea kumwangalia mtoto mgongoni, ana alama yoyote. Alafu anaweza akatoka hapo asikwambie, kwa sababu ni haki yake kukaa na wajukuu zake. Alafu unatoka hapo unaanza kupiga simu kwa mama yako nyumbani, mama mkwe alichokifanya kwa mtoto leo, mama mtoto hajalala. Kumbe wewe ulivyosema tu mtoto hajalala, shetani naye yupo, shetani mmoja jini anaitwa Zamzam, kazi yake ni kupeleleza mwanadamu anawaza nini, nitengeneze tatizo gani linaloendana na mawazo yake. Anakuja anaingiza ugonjwa mle mle, mtoto anaumwa, mtoto anaumwa, mtoto anaumwa. Subiri sasa, unachomwambia sasa mumeo juu ya mama mkwe wako, na akimwangalia mwanae jinsi anavyoumwa, kama mumeo hana akili na hana roho wa Mungu ndani yake, huyu mama tayari mmemgonga muhuri wa uchawi. Kinachofuata ni kurudishwa kijijini, na kama ni kwenda likizo utakuwa unakwenda wewe mwenyewe, watoto hawaendi mpaka wakue wenyewe wajitambue. Kumbe unaua familia yako na unaua mapenzi ya jinsi watoto watakavyokupenda na kuheshimu. Ndio maana watu wengi tusiopeleka watoto nyumbani kwetu, watoto wanahamia upande wa mama zao,
Amen.
wanawapenda zaidi wajomba zao kuliko wanavyowapenda baba zao. Nenda mamangu ukae. Muangalieni hiki chuma sasa. Hamna kitu sasa. Hamna kitu. Hamna nini? Hamna kitu, si ndio? Njoo binti. Njoo. Njoo na kimbia. Kimbia pale unichukulie kisu pale kwa pastor pale, kile kitabu alichoshika. Kimbia, kimbia. Na wenyewe mnaona, sihitaji kuambia. Si mnaona? Mmeona? Akimbia tena nao wa huko nao waona. Kimbia. Si mnaona? Mtoto wa kiaya huyo mmemwona? Hii shape unayoiona mama yako aliwahi kuwa nayo.
Amen.
Huu uzuri unaouona mama yako aliwahi kuwa nao. Na hivyo unavyojiona wewe ulivyo, miaka 30 ijayo hautaendelea kuwa hivyo. Unachokitenda kwa wazazi wako ndicho utakachokipokea baadaye.
Amen.
Sasa unaweza ukajikuta unaota ndoto. Ndoto zingine zinatokana na mahusiano yako na wazazi wako, mkoje. Na shetani anayekushambulia kwenye ndoto kutokana na mahusiano mabaya ulionayo na wazazi wako hakuachi salama. Hakuna utakalolifanya hapa duniani likainuka, hakuna.
Amen.
Sasa wewe unaweza ukawa unaona kawaida tu, kwani mama unisamei tu, mama si unisamee, si mtoto tu nilikosa. Huo ni msamaha wa kiburi. Hiyo ni kuomba msamaha wa kiburi. Afu mwingine unaweza ukaona kama umechukua hela umempelekea, mama nimekuja kuomba msamaha, mama si unisamee tu. Huo sio msamaha.
Kinachoomba msamaha sio ile zawadi uliyoipeleka, ni moyo wako unaongea nini.
Amen.
Moyo wako una unyenyekevu kwa kiasi gani kwa mzazi wako.
Amina.
Kwenye Malaki 1 mstari wa 6 Biblia inasema, mwana humheshimu baba yake na umtumishi humcha bwana wake. Angalia, mwana amheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kichwa changu ki wapi? Bwana wa majeshi awauliza ninyi, enyi makuhani, mnaolidharau jina langu, nanyi mwasema tumelidharau jina lako kwa jinsi gani?
Amen.
Hapa anakwenda kuongelea utoaji, lakini anafananisha jinsi ambavyo unavyotakiwa kumheshimu baba yako, unavyotakiwa kumheshimu mama yako mzazi. Kwa sababu gani? Wamebeba thamani ya maisha yako, wamebeba baraka zako, wamebeba mwisho wako, wamebeba hukumu zako za baadaye.
Amen.
Usijisumbue na sadaka za madhabahuni, jisumbue kwanza kutengeneza na wazazi wako.
Amen.
Wanadamu wote wanaokuzunguka leo unaofahamiana nao, ipo siku watakuacha tu, lakini mahusiano yako na wazazi wako yanadumu mpaka siku ya kiyama. Mahusiano yako na mali zako yanaishia hapa duniani, lakini mahusiano yako na wazazi wako yanadumu mpaka siku ya kiyama. Hayafutwi na mwanadamu. Baba yako anaishi mpaka siku ya hukumu, matendo yako kwake. Sasa wewe jipendekeze sana kwa marafiki kuliko unavyojipendekeza kwa wazazi wako. Kuna watu mna thamani kubwa kwa marafiki zenu kuliko mlivyo na thamani kubwa kwa wazazi wenu. Kuna watu kwenye mambo ya marafiki mnafanya mambo makubwa, lakini mambo hayo kwa wazazi wenu hamyafanyi. Mama anakuja hapa analia, nina watoto nimezaa, lakini wale watoto wanamuona kama takataka. Ndio maana inafika wakati mwingine mzazi aliyezaa watoto wengi analaani uzao wake, ni bora hata nisingelizaa. Lakini huyo huyo asiyemtunza baba yake, akisikia kuna rafiki yake fulani ana shida, anaweza akalala huko. Unajidanganya. Huyo rafiki hata kusaidia lolote. Siku mkigombana urafiki unaisha hapo. Lakini mama yako, hata kama wewe ni jambazi, atapokea maiti yako, atasema ni maiti ya mwanangu na kwenda kuizika. Angalieni tunapopata shida kubwa, ukikuta tu swala fulani la mahakama ambalo ni gumu, marafiki hawakanyagi, polisi marafiki hawakanyagi, lakini baba yako na mama yako hata kama ni wazee watasema twende tu, ni wa kwangu, simkatai, ni wa kwangu. Hivyo hivyo wanavyotembea, lakini mama anakuja. Hata kama ni mtoto ni jambazi, watamuua, lakini mama atasema nipeni mwanangu, nende nikamstiri nikamziki. Hakuna duniani mwanadamu ambaye unaweza ukamfananisha na wazazi wako, baba na mama. Ndio maana ishi na watu, wapende sana watu, lakini ndugu zako wa kitovu wapende zaidi jinsi unavyowapenda watu wengine,
Amen.
sababu huo ndio ukoo wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ningefanya leo lile zoezi la kuwanawisha maji saa 1:30 mpaka saa ngapi? Saa 4. Kwa kweli nadhani wangekuwa ni watu wachache sana. Kwa nilikuwa nimekaa tu pale pharmacy, nikawa naangalia vile mnavyokuja, nikamsihi tu Mungu kwamba niwasubiri, sababu lengo ni Mungu awafungue wote.